MVP, half man, half amazing. Lil Ommy, the king of interviews. Mfalme wa mahojiano Afrika Mashariki. Anapendwa na vijana wajanja. Interview zake lazima ziende viral. Hapa ni mastori kwenye mic. Star wako anafunguka. Washa data, ongeza sauti. Hii ni Lil Ommy Podcast. The Little Omi Podcast. Turn it up loud.
Na ndio maana ukaipata hapa line, cause actually line yenyewe nimesema peponi ya kuja jaa kule kuna nifaa.
Peponi hakuja jaa, kuja jaa kule kuna nifaa au vipi JCB?
Mm.
Hujasikia
Paa. Kwa hiyo unaamini wewe peponi ya kuja jaa na nafasi yako ipo kule.
nafasi yangu ipo kabisa kabisa kabisa, na Mwenyezi Mungu ametufunza, nadhani hata Biblia na mashafu zinatuambia tujifunze sana kujinenea mazuri.
Oh yeah. Very true, very true.
Nikija ukiambia sasa milioni ni mkali yule mtu wewe ni tajiri, unaitwa tajiri kocha, alafu unasema mimi sio.
Mm, mm. Unasema kawaida.
Ndio maana mtu akiniambia umependeza na kwambia hii hapa ni kitu fulani, unaona?
Mhm, mhm.
Kwa hiyo mwisho wa siku ndio baraka, yaani Mwenyezi Mungu, yes, ichukue, usikatae baraka.
Embrace it, ichukue. Yes. Very true. Again nakurudisha tena Juni 22 IG uliposti tena mpicha mwingine mbovu sana. Actually uko na Shemela I think, alafu ukatia caption moja kali sana. Kitu ambacho uliandika pale ukasema, moyo wangu ni wa kike, nikipenda napenda kweli, ogopa matapeli, I'm not single, ni mali ya wenyewe, always mama yenu. Kitu gani kwanza kimekufanya mpaka umecheka kwenye hapa caption? Mm.
Ogopa matapeli.
Mm.
Mimi siko single.
Mm-hmm.
Unajua sometimes sisi unajua zile unajua kuna watu wengine waaminigi, yani wewe unaweza kuwa na mpenzi, wewe ni msanii, unahitaji kutengeneza, unahitaji, huwezi kutulia, huwezi kutulia.
Mm-hmm. Mambo mengi yani. Yani huwezi kutulia.
Unajua mwisho wa siku unakutana na kero, usumbufu, nini. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa pia inabidi tulinde tabasamu za nyumbani.
Yeah.
Mama asikuwe na wasiwasi, kwa inabidi utaarifu mabwana, mimi mali ya wenyewe.
Tulieni, ogopa matapeli.
Ogopa kabisa, kaa mbali kabisa na mimi.
Oh yeah.
Mimi ni mpenzi ya mtu.
Oh yeah.
Yeah.
Kizazi sana. Watu huwa wanashindwa kuelewa kwa wengine actually baadhi, kwa nini Madee huwa unamuita kama vile ni daddy. Lakini pia Madee kuna siku ulipost picha again IG alafu ukasema nimejifunza mengi, mojawapo ni kuishi simple. Nimetokana pia kwa Madee.
Unajua Madee alikabidhiwa mimi nikiwa mdogo kabisa.
Mhm. Mhm.
Nikipiga umri ambao nimekuwa kwenye mikono ya wazazi, nikipiga sasa hivi na umri ambao nimekuwa na Madee umeshalingana, uko sawa.
Mhm. Okay. Mhm.
Unaelewa?
Mhm.
Yaani umri niliokaa nyumbani na umri niliokaa na Madee, yaani ukipiga times 2 unapata sawa.
Na umri ambao umekaa na Madee vimelingana. Mhm. Mhm.
Unaelewa?
Mhm.
Kwa hiyo ana nafasi kubwa sana. Yaani ukitoa hata mambo ya mamuziki, manini, ni mtu ambaye hakutakaga kwanza hata mimi nifanye mamuziki. Ni mtu ambaye alitamani nisome, nikuwe msomi, nikuwe nini, kwa sababu alijua kuna ambaye kipindi yuko na yule girlfriend wake, Mungu amlaze mahali pema, Pendo, walikuwa wana ndoto ya kuwa na mtoto, lakini asikuwa wa kwao, yaani firstborn wao asikuwa wa kwao, sio damu yao, chukue yani wamlee, unaelewa?
Mhm. Mhm. Pendo. Yeah. Yeah. Mhm. Mhm. Mhm.
So wakati marehemu Pendo amefariki, na ndio nikakutana pia na Madee.
Mhm.
So Madee alikuwa akiniangalia naona mbona kama ndio kile mtu anaongea na Pendo, ah, mimi ndo kaniletea mtoto.
Yeah.
Hii ndio. Kwa hiyo yeye mwenyewe yani alikuwa confused, akataka ananichukua kwa kujua mimi niimbe, akujua nisome, akanipeleka.
Mhm.
Lakini mwisho wa siku mimi napiga na muziki huko.
Yeah.
Sababu kama naenda kurekodi, yule alikuwa hajui kama naenda kurekodi. Mimi nimeenda kurekodi na Tundamani huko.
Umemsurprise. Uh-huh, uh-huh.
Ile anajua ndio maana Tundamani alikuwa anaenda kufanya chorus ya mtu.
Mm. Mm.
Na mimi nikaenda naye. Kwa hiyo nimefika studio sasa naona dundo linalia, yule msanii bado sio alikuwa hajafika. Mimi nikaanza kurap kwenye beat.
Mhm.
Alikuwa producer alikuwa Mubaizo studio ya JC.
Mhm.
Mubaizo akamwambia, Halidi mbona mtoto mkali sana, wewe mtoto wewe. Huyu yani wanaambia unajua mtoto wa mwisho. Hebu ingia hapo mjaribu kuweka hiyo.
Mhm.
Nikaingia bwana, nikapiga kwanza verse ya kwanza, nikapiga verse ya pili. Tunda akapiga chorus. Tunda akampigia simu, akapiga Kaa ndio kaua nini wote na kaua. Madi akaja pale. Sasa kuta kila mtu ana vibe, kila mtu ananifurahia, kuna bila akawa hana namna.
Mm. Hamna namna.
Yaani hana namna.
Yes.
Akaniambia sema hii verse ya pili badilisha.
Kali. Ah, okay.
Chana vile unavyochanaga kitu. Kaambia hiyo ni verse tu.
Mm.
Kaingia akachora, kapiga ile verse. Na ngoma ilitoka demo.
Mm. Ile ni demo ile.
Ilitoka demo.
Eh.
Ilitoka demo Ijumaa, Jumatatu tukatoa ile mix. Leo kumbe nini?
Mm.
Ile Ijumaa na Jumatatu tukawa gumzo.
Mm.
Alafu tukaachia ile official. Na ilienda viral ndo mimi Madi akaona huyu.
Sana.
Hebu nenda shule. Nikabidi niende sasa nikaanza kurekodi, karekodi, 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 alafu nikaenda shule. Kwa hiyo wakati niko shule sijui kama nyimbo zangu juu huku zinaiti.
Mm. Mm.
Niko shule mimi mtoto Uswazi kaenda kutambulisha Makochari, alirelease Makochari.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi yani niko skuli na hiti mbaya, lakini mimi sijui kitu. Kwa sababu niko boarding huko, hamna simu, hamna nini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wakati natoka skuli hivi, albamu iko sokoni, napiga mashavu yani.
Hatari.
Yani kwa hiyo aliweza kunitengenezea mfumo fulani hivi mzuri sana. Kwa hiyo kwangu mimi ni baba na nimekuwa nikipita kwenye mikono yake sometimes nateleza, lakini mkono anaosha.
Unakaa sawa. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani anaweza kufanya.
Kukuelewa na kukuongoza.
Yes, yani sijui nikwambiaje, lakini ana nafasi ya kipekee sana kwangu.
Yeah, na kuishi simple.
Kuishi simple pia ni swala la Bwana Madia.
Mm.
Bwana Madia anani inspire sana kwenye masuala ya kuishi simple. Alishawahi kuniambia, ushawahi kujua kwa nini mimi nipo kwenye game muda mrefu nafanya kwa ukali alafu bado niko simple.
Mm.
Watu wapendi kucomplicate sana. Na pia watu wengi hawawezi kudeal na watu complicated. Inabidi uwe sharp mind na pia uwe smart, na kuwa smart na hapa kuwa pia simple, uwe flexible. Kwa mimi nimejifunzaga sana hiyo kwa Madi, yani sana. Unaona Amadi?
Mm.
Amadi hapa hivi sasa hivi ukiwa na kazi hivi, anytime unaweza kufanya naye kazi.
Mm-hmm. Anytime.
Anytime, ni kama mimi yani.
Mm-hmm.
Anytime. Kwa hiyo si hamna complications.
Hamna complications. Oh yeah. Ya kizazi sana hiyo. So nataka pia nirudi katika issue yako ya upande wa ile umesema mchumba wako actually umeshamchumbia. Kama unaweza ukashare na sisi, ushawahi kufikiria ndoa yenu itakuwa vipi? Cause ukiangalia life ambayo unaishi sasa hivi, masafari mengi, mayachi, mahelikopta, manini, ndoa itakuwaje? Itakuwa haina wageni wengi kama ambavyo tumeona ndoa za mastaa wengi, cause tayari wewe experience unayo, cha kwanza. Cha pili, inaweza labda ni ndoa fulani hivi ya angani kwenye helicopter, labda kwenye yacht au labda maparis fulani nini. Tupe picha.
Kwanza kwa mimi najua mimi Muislamu, sisi ndoa yetu ni ibada.
Oh yeah.
Ni ibada.
Vitu vinaisha faster.
Inaisha sasa, lakini kwa sababu ni kitu ambacho sitakuja kukifanya tena, lazima itakuwa the best. Na kitu ambacho mimi naweza kusema ni kwamba itakuwa ya kitofauti sana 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 sana, yaani tuseme inshallah, lakini si itakuwa kitu fulani simple, class, yani very classic,
Mhm. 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 Yeah. Oh yeah.
yani on point.
Lakini
Ina ndoa itafanyika kwa sababu marafiki zetu ni wengi sana hapa, shehe wangu lazima uwepo, unaelewa?
mhm, mhm. Naam, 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 naam.
Sasa marafiki zetu wengine hawana pasipoti, kwa lazima tupige kwanza hapa, alafu ndo vacation.
Muhimu. Mhm. Nani huyo? Mhm.
Kijana wangu mmoja anaitwa Yuzo Mnene ana pasipoti.
Eh. Alafu vacation ndo juu kwa juu.
Hiyo vacation ndo mimi sielewi sijui tutapigaje pigaje hiyo, maana sioni hata pa kwenda tena.
Oh yeah. Hivi nchi zote mmeshatembelea? Hakuna nchi eh.
Nitafunga chaka zote.
Machocho zote mmeshapita.
Mimi napenda kusafiri, alafu kitu kingine sio nikwambie siri.
Mhm.
Unajua mimi ni Mrangi na Warangi wanakuwa majina yale ya ukoo yale.
Mhm.
Yaani kila mtu ana jina lake.
Mhm.
Sasa mimi jina lilo msingi mimi ni Mosi, Mosi ni mzee kwa Kirangi Mosi.
Oh.
Kwa hiyo mimi natoka Mosi Mtalii. Yaani jina langu toka utotoni anaitwa Mzee Mtalii.
Kwa hiyo kuanzia kwenye utoto. Okay, okay.
Nilirisi jina la Mzee Mtalii. Kwa hiyo kwetu kuna babu yangu anaitwa Mzee Mtalii.
Mhm. It runs in the family.
Yes, kwa hiyo hiyo imekuwa sasa iko hivyo. Ndio naambiwa bwana majina anaumba.
Majina yanaumba yeye. Kuna time nilikuwa na umeenda mbugani alafu uko kama na simba hivi unatembea nao.
Ya ile ilikuwa ni La Stella, La Stella Mauritius.
Haikuwa Ehe. Oh yeah.
Ilikuwa haiogopeshi ile?
Ilikuwa ni very dangerous kwa sababu ile unajua ile mna sign
Mhm. Mhm. Kwamba chochote kikitokea.
yes, ile ni juu yako ikitokea. Kwa sababu pale tulipofika kwanza ni is very expensive.
Mhm.
Very expensive. Tembea na simba na wale simba
Mm. Mhm.
wale jamaa bwana wanaongea nao.
Unawapanga.
Yule jamaa, huyu jamaa mmoja yule alikuwa ananitisha kwa sababu umefika pale nakuwa no takiwi kushtuka.
Mm. Mhm. Mm.
Ukishtuka ujue anahisi wa mzungu anataka kukuua.
Mm.
Kama ile simba likubwa lilikuwa la gongo kwanza liling'ata kopo.
Mm.
Yaani nimesimama tu nimeng'ata kopo afu nimelishika mkia.
Ah, unamshikaje mkia yani?
Yaani kwanza mimi tangu washika wawili hivi simba tembea nao.
Ehe. Kwa nini unamshika mkia? Kuna siri hapo?
Sasa kuna siri kwa simba.
Mhm. Mhm.
Simba sehemu ambayo usiku kumshika wewe hapo kwenye kichwa.
Mhm.
Hiyo kichwa hapo kwenye hapo kuja hapo hivi mpaka hapa.
Hapa. Eh. Eh. Eh.
Siwahi thubutu.
Mhm.
Akupiga kofi anaondoka na hiyo shingo. Kwa lakini huku ukimshika anasikia raha. Mimi ndio nilikuwa nawapiga.
Mm.
Nilikuwa natembea nao mimi. Sasa nilikuwa na wale jamaa.
Mm.
Lakini tulipewa fimbo inakuwa mbele, ile fimbo ikiwa mbele it means kwamba ni peace.
Mhm. Niliona ile fimbo. Ehe. Akiiona.
Yes, peace.
Hizo ni sign zao hizo.
Yes, and are very peaceful. Kwa sababu tulipofika kwanza pale wale jamaa wakatuambia maisha.
Mhm.
Kwanza mimi tulipandishwa juu, tukawa tunawaona sasa wakiwa kwenye cage zile.
Mm. Mhm.
Sasa nikaa kuna mmoja alikuwa ananiangalia vibaya, alafu yule mmoja yeye kaenda kuniletea yule
Anaona kama ni umemfanana fulani hivi.
kaenda kamleta yule kwa tukatolewa baada ya kusaini.
Mhm. Mhm.
Ile unasaini yani kitachotokea ni juu yako.
Yako.
Kwa hiyo hapa sasa sehemu kiingia yule mkianza kutembea huko porini, yani sehemu kiingia kwenye hiyo gate, yani hiyo gate ya Simba.
Mm. Mm. Wanafunga.
Wanafunga. Kwa sababu Simba sio katoka.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo sasa tunaingia zile gate.
Mhm.
Simba wenu hawa hapo, wajomba wanawapa maelekezo bwana, mnaweza kwenda.
Mhm.
Ilikuwa ina hofu mara ya kwanza mno mno, lakini niliweza.
Mimi sitaki hayo mambo hayo. Mambo gani hayo? Hiyo riski hiyo.
Sasa tena mimi nisha kufanya zile nanilizi. Mimi nisha kutembea kwenye ile nanili, kwenye ile daraja. Nisha kutembea kwenye madaraja ya mguu mmoja. Sasa mimi yes, kwenye daraja ile ambayo unaga ile unapita na mguu mmoja hivi hivi.
Unapita juu pale. Mm. Mhm, mhm. Mm. Kile chembamba. Eh.
Ukiangalia kwenye nani ya Simba pale hivi kwenye mitaa hiyo utaona hiyo post.
Mm. Mm.
Nilitembea ni umbali mrefu sana angani, alafu kulikuwa kuna cyclone
So ukianguka.
ile nini ile kimbunga ndio kilikuwa kiko kule.
Mm.
Kwa hiyo ile kimbunga alafu huko juu I say ilikuwa very risky, lakini niliweza. Na tulipotoka pale nikaenda kupiga zile zip line hizi.
Mm.
Mimi napenda, mimi sipendi, mimi napenda michezo ya kutoa hofu.
Adventures hizo.
Yaani najiandaa kwa mimi siogopagi kitu wote yani.
Mhm. Oh yeah.
Napendaga kufanya vitu ambavyo vitanitoa hofu.
Mhm.
Fanya hiyo. Kaenda kupiga ile zip line. Ile zip line unashika kamba ile.
Mhm. Alafu unaenda nayo. Mhm. Ile noma ile.
Ile noma alafu napotelea porini ujue.
Eh, wanakuja kukudaka mwishoni.
Wanakudakia mwishoni.
Mm.
Mchezo mwingine hata nimepiga.
Usipofika. Mm.
Skydive kawaida.
Umezipiga sana.
Sema skydive unajua sasa skydive mimi ndio nipiga unajua ilikuwa ya ajabu. Niliruka na ndege juu, ndege mbali chini uone.
Mhm.
Alafu yule jamaa
Akakurusha.
kanirusha mjomba akaja. Kwa hiyo nilikuwa na bana pilot wangu na sana. Kitu kingine pia cha hatari nimewahi kufanya.
Mhm. Lakini hivi vyote ulikuwa unafanya wewe, sio mchumba wako. Mchumba wako ashiriki haya matukio.
Kwenye Simba aliweza na kwenye daraja pia aliweza, ila kwenye kitu kingine ambacho alishindwa paragliding, alishindwa.
Mhm. Mhm, mhm.
Paragliding ni ile mnapanda kwenye milima juu ile.
Mhm.
Unakuwa na pilot wako afu na mnaruka hivi, mnakuwa mna cruise hewani hivi, mnapanda parachute.
Mm. Eh bana, ni shy sana zile.
Lakini mimi napenda yani michezo. Mimi nishakandalisha wanyama.
Mhm. Niliona ile ya twiga ile, of course watu wengi wanaifanya hiyo. Hiyo hapo ni ya kizazi sana. Nataka pia nisikie kutoka kwako Mr. Kuweza, cause haya maneno yalikuwepo chini chini kwa muda mrefu, though hizi ni stories za nyuma. Ilikuwa inasemekana kipindi kile wakati ndoa yako inayumba, vitu viko sawa, Madam Wema Sepetu alikuwa anahusika. Inaonekana kama vile either kulikuwa kuna mahusiano ya chini kwa chini au labda ilikuwa ni kupita tu.
Hapana, unajua kwanza mimi kama nilivyokuambia nilikuwa mdogo.
Mhm.
Afu nikawa Ndio nakwambia ukiwa maarufu stories zinakuwa nyingi.
Nyingi. Yeah.
Kwa mimi vitu vilikuja tu nikashangaa tu vitu vimekuja, nimekuwa na mtu nimeshirikiana naye. Unajua sometimes hapa taona sasa tengenezwa mazingira hapa ukachukiwa na mtu ambaye alikuwa mnaheshimiana naye ujue. Ndio kitu ambacho kilitaka kutokea. Lakini nashukuru Mungu. Mimi unajua mimi ni mdogo sana ila na akili mingi sana, na ni mtu wako wa kuepuka vitu na naamini sana katika ukimya. Sikutaka kuyakuza, nikayamaliza mambo yangu kimya kimya na nikaendelea na life yangu na tunaheshimiana.
Chini kwa chini.
Unaona hata juzi tumepiga naye interview kwenye kipindi chake always love nini, yani hamna kweli, lakini hakuwahi kukuwa na kitu chochote.
Yes. Yeah. I like that. Talking about we kuingia kwenye game, of course, ngoma ambayo ulifanya mwanzoni na ukabasti ukachanika ni ngoma ambayo ilifanyika MJ's Record, producer Marco Charlie, chorus ya mkali by the way, RIP Godzilla Zizi.
Niko ndani
Yeah, sio vizuri sana kuongelea vitu vya mtu ambaye tayari kishatangulia mbele za haki, lakini cause yeye alikuwa ni rapper mkali, wewe pia ni msanii, so kuna namna hatuwezi kuacha kuuliza hivi vitu.
sana.
Kuna anything, kuna any part ambayo wewe umeplay, cause tunafahamu mchango wa Zizi kwenye career yako ndio kama ilifungua njia hivi kwenye game ya Dogo Janja.
Kwanza kwa Zizi kama Zizi, tunashukuru Mungu. Unajua sisi unaweza sometimes ukamwona mtu anafanya vitu, lakini sisi ni marafiki sana, na kama sisi ni marafiki huwaga tunapenda sana kusupport hilo jukumu alilichukua Billnass.
Yes.
Tunashukuru sana, analiweza sana, na pia japo anapata pia support, nashukuru pia, lakini Billnass amefanya hisani kubwa sana, kubwa sana, na mimi nimpongeze sana, kafanya kwamba yes, unajua anampa sana yule mtoto furaha, unaona ana hang naye, anaenda naye out na nini, so mimi kwangu naona ni kitu kizuri sana.
Yeah. Yeah. Kwa hatua ambayo amefikia so far, yes. Yeah. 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 Kizazi sana. So sasa hivi of course Mr. Kuweza is out na hii ngoma imetoka muda mrefu kidogo, watu walikuwa wanasema tu Dogo Janja bana nakula bata sana sasa hivi, mziki kama kautupa bat, umekuja umeprove wrong. Mr. Kuweza is out. Lakini katika Mr. Kuweza hapa katikati imeonekana game ilikuwa kama imepoa fulani hivi, imechangamka mule ndani, umempitia swaiba wako, umewachangamsha kidogo, Young Dee Dar es Salaam, Young Killer na nini zile, of course ni vitu vya kuchangamsha tu, watu wanataka waelewe ile ni ya kuchangamsha tu, haiko serious au ni kweli ishawahi kutokea kuzinguana?
Nimewachangamsha kidogo vijana. Yeah. No, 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 no.
Ile ni game tu.
Una namba ya Young Dee? Mpigie afu utasikia the way tunaongea.
Oh yeah.
He's my brother.
Oh yeah.
You see, yani he's my brother. Hizi vitu zingine zote ambazo ziko kwa media. Unajua mimi watu wengi wanakuwa wanaona labda mimi na Young Dee, mimi na Young Killer tuna vita, lakini ikumbuke pia huwezi kumsema Young Dee mbele yangu wala huwezi kumsema Young Killer mbele yangu.
Oh yeah.
Sisi tupo tumejitengeneza hivyo.
Yaani hauwezi kufanya hizo mission.
We are brothers, tunachangamsha, tunafanya nini? Unaweza kusikia tunaongea chochote, tuna huo free kwa music.
Yeah. I like that.
Wala hakuna kabaya.
Kizazi sana. Najaribu kumcheki hapa D Dar es Salaam hapa real quick. Au sio bana? Yep.
Atakuwa baa
Kwani ana baa sasa hivi huyu?
haya na baa sasa hivi inaitwa Dream City.
Inaitwa Dream City, ndio maana ashiki. D Dar es Salaam wa Zining. It's LilOmmy the MVP.
What's up?
You good?
Lil Ommy.
Wazining.
What's up? What's happening?
Yeah.
Kama kawa, my nigga.
Ushindi ni mwingi.
Yeah, man.
E bana, niko kwenye podcast hapa na Dogo Janja.
Ushindi ni mwingi sana.
Akasema ni kucheki hapa hewani, piga naye story mbili tatu. Ana salamu zako.
Ah, anasemaje?
Kaka hapa.
My brother.
What's good bro? Uko poa?
Yeah, ndio tumsikia hapa.
Si ndo natoka napita.
Eh?
Si ndo natoka napita hapo, nikitoka hapa napita.
Ah, haina noma, haina noma.
Ah, mwanangu.
Kuna security lakini.
Ah! Uko hewani. Nakuja kupiga zege moja la hatari, au ndio ile ugali mkubwa.
Ugali mkubwa.
Kubwa, very kubwa.
Shout out my brother, see you at Dream City hapo mwaniga.
Ai, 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 shit.
Ai.
You see?
So love ya kutosha.
Love ya kutosha, yani changamsha.
Ile ni kuchangamsha game tu.
Yeah.
I like that.
Ni brother, yani ni brother.
Nimeipenda sana hiyo.
Na umesema mtu hawezi kuongelea vibaya.
Hawezi.
Yaani ukikaa
Yes, hawezi. Ndio maana hata wewe ulipomwambia tu hapo, hujamwambia kwamba hata nimwambia niko na Dogo Janja. Ah, that's my brother. Yani, kwa hiyo tuko na hiyo love yani.
It's love. Oh yeah.
Yeah.
Kizazi sana. So kuna mkono wa wote utegemee ngoma yote ile. Young Dee, Dogo Janja, Young Killer.
Ah, hapo sasa hapo. Unajua imekuwa imekuwa sasa hivi tuseme ni mwaka tuseme kama wa 10 na watu wamekuwa wakisikia wakisubiria hiyo.
Yeah.
Maybe inshallah siku moja, lakini sisi tukijitizama tunajitizama kama biashara.
Yeah.
So kama sisi ni biashara inabidi tuifanye, tusifanye katika vibe. Ili kiu watu ikatike na pia at least mfuko wetu pia upendeze.
Ipendeze. Nimeipenda sana ya kizazi sana.
Kwa sababu huenda tukiifanya, huenda usikuje tena kwa tena na haya mambo ya fulani na fulani.
Ikawa imezima kila kitu.
Yes,
Alafu msipofaidika from there.
so inabidi tu make sure ikuwe hela.
I like that.
Yeah. Because mimi niko flexible.
Ya kizazi sana ya.
Hamna anaweza nizidi rap pale. Wana rap kwanza wana rap nini wale. Hamna anaweza.
Sio Young Killer, sio Young Dee.
So yani wote wote.
Hata wakiungana.
Mimi waje na mimi sikwambia. Mimi naimba. Mimi na rap, mimi nafanya dance, kupiga maraga. Yaani hivi na niko fiti kokote. Unaona Young Killer hawezi kuchana kwenye beat ya Mzee Yusuf. Mimi naweza kurap kwenye beat ya Mzee Yusuf.
Oh yeah.
Naweza kuingia kwenye muziki wowote, lakini wale hawawezi kuingia kwenye muziki wowote, wana category. Mimi sina category ya muziki.
Lakini Young Dee alifanya hapa juzi ya mapiano fulani hivi ilitoka.
Ikaenda
I don't know.
Chalinze, imeishia Chalinze.
Oh yeah. Mr. Kuweza. Ni kitu gani ambacho unatamani kukifanya like Mr. Kuweza? Unajua hii ni title kubwa sana.
Yeah.
Kitu gani ambacho unatamani kukifanya like right now?
Kitu ambacho mimi natamani kukifanya ni kuendelea kupush watu. Natamani sana kuendelea kupush watu, nifanye vitu ambavyo vitaweza kuendelea kuwapa vijana fursa zaidi na zaidi.
Yeah.
Na kama sasa hivi na kitu ambacho mimi natamani kuwa na production kubwa ya music video East Africa au Africa nzima. Siongelee Tanzania hapa. Nazungumzia kuwa na production ya
Big production house, East Africa.
East Africa, the best one, na itakuwa yes, na pia itakuwa si ya kwangu tu, ni ya kwetu.
I like that. I like that. Mr. Kuweza. Inafanya mastering nini kila kitu. I like that.
Yes, yoyote atakaribishwa. Kwa hiyo mimi yani niko kurudisha kwa jamii sana sasa hivi.
I like that.
Kama nilivyokuambia mwanzo, natamani kuja kuwa kitabu kizuri.
I like that. Yeah, nimeipenda sana hiyo. So guys, Dogo Janja right here kwenye The LilOmmy Podcast. Kama kuna message yoyote ile ambayo unapenda kushare na mafans na youth, vijana out there.
Yes, mimi kwanza nianze kwa vijana. Kwa sisi vijana, bado sisi ndo tuna nguvu, sisi ndo generation hii hapa, sisi ndo sisi tuna nguvu.
Yeah.
Kwa hiyo tusiangushe kizazi kilichopita ambacho kimetuamini sana, tukipokee kijiti na tuweze kufanya vilivyo vikubwa.
Yeah.
Kwa hiyo mimi kikubwa sitoangusha, na wanangu pia naamini wanangu wanaoangalia pia hawatoangusha.
Most definitely, yeah.
Kwa hiyo always positive.
Kizazi sana. Mwanangu hizi hapa ise.
Yes, sana nimefurahi sana, unajua piga ni interview sio wamepiga ni cross, acha kwanza nika enjoy kwanza kidogo.
Damn. Yeah. Kizazi sana. Yo guys, signing out. Mimi Lil Ommy the MVP, half man, half amazing, the king of interviews, TZ Most Wanted. Make sure to subscribe channel hii, LilOmmyTV. Gonga like, angusha comment, share kwa wanao kibao. Until next time, holla at your boy.
The Little Omi Podcast. Turn it up.